E bana, kwa wewe ambao unasikiliza unatakiwa kufahamu kwamba inauzwa kwa wenye umri miaka 18 na kuendelea na inashauriwa kunywa
Kistaarabu.
Responsibly.
Yes. Responsibly, kistaarabu, msisahau kabisa wakati tunapata hicho kinywaji.
Kistaarabu. Ah, wait, kwani kistaarabu na responsibly is the same thing?
Not really.
Kistaarabu ni pole pole kama mwendo fulani.
Responsibly.
Wewe sasa una maana yako, si ndio?
Hebu tuambie.
Na sina maana mgenge, come on.
Responsibly itakuwa, uhakikishe
Nani anaongea?
Kwa umakini.
kwamba vitu vipo na kwa kiustaarabu ni, little by little hivyo.
Sasa unajua kitu kimoja, ukianza kutafsiri Kiingereza maana yake kabisa au inaweza kuwa inamaanisha nini?
English Kiswahili.
Wewe unataka ile maana yake kabisa au ilichokimaanisha?
Ah, mimi nataka tu kujua kwa Kiswahili responsibly ni nini?
Itabidi tukunule kamusi sasa hivi.
Sasa tunaenda na tunatafutia dictionary,
Itabidi tumlete kamusi ache kuuliza maswali. Yeah. Hapana, dictionary CS Kiingereza kwa vizuri tunamtafutia kamusi.
Ah.
kamusi.
Mida ya deep room kidogo tushafika hapa, tuulize ulize maswali guest wetu Baby Drama yupo na sisi humu ndani studio, kwa ambao ni fans wake mnaweza mkaingia hapo YouTube live mkamuona vizuri kabisa, na tusikie na wewe kama una maswali ya kumpa, ingiza hapo kwenye comment section, itakuwa vizuri zaidi na pasa zaidi kwa sisi kusoma na kumuuliza yeye.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Yeah.
Au sio? Bana, kwa sababu ametambulika kwa mara ya kwanza ama tumemtambua kwa mara ya kwanza kama dancer na tukamwona akifanya vizuri sana, lakini tukaanza kuona addition ya vitu mbalimbali. Baby Drama, watu najua wanakufahamu wewe as a dancer na una dance, najua bado unafanya kazi na Zuchu, right?
Yeah. Hapana, so official, so kama vile ambavyo nilivyokuwa nafanya, lakini kupokea kazi, yeye kunipa kazi, si tunafanya kama kawaida.
Hapana. So official.
Yeah.
Kwa nini sio official? Na mwanzo ilikuwa official. Like kuna kitu kimetokea katikati ama mkataba uliisha ama ni nini?
Hapana. Hapana. Haijawahi kuwa dansa yote kuwa na mkataba wa Wasafi. Ila tayari ukishawekwa kuwa family, tunakuwa kama vile official. Yeah, tunasema hivyo, lakini unaruhusiwa kufanya kitu chochote kile.
Sio kwamba yani ni lazima uendelee kufanya nao kazi, unaweza kufanya kazi zingine.
No, hapana, hapana, unaweza kufanya kazi nyingine.
Okay, sawa, sawa. All right.
Na how it feels kufanya kazi na WCB na kufanya kazi na wasanii wengine. I do believe umefanya kazi na wasanii tofauti tofauti out of WCB.
Ndio, ila ni mazoea inatokana. Mimi nishazoea kufanya kazi na
Na
WCB.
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 Kwa hiyo inawia ni kitu chepesi mimi kuwa free. Tofauti na wasanii wengine, lazima nakuwa naanza upya. Lazima nimsome, nijue huyu ana tabia gani, anapenda nini, hapendi nini. Kwa hiyo baadaye nadhani itakuwa iko poa.
2022 nilimuuliza Chino wakati ametoa ile Msosi, ngoma yake ya kwanza kabisa kama mwanamuziki, nikamuuliza hela yako kubwa ya wewe kama dancer kulipwa, umewahi kulipwa shingapi? Aliniambia alivyokuja Musa Keys kufanya kazi na Louis pale na walienda Element, akapata gigs akalipwa $200. Lakini yeye kutokana na wasanii ambao wamefanya nao kazi na Chino na nini, hela ambayo amewahi kulipwa hela nyingi sana, alisema ni 200,000. Wewe kufanya kazi na WCB na kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, pesa yako kubwa ya kulipwa according kwa kucheza ilikuwa ni shilingi ngapi?
Challenge zina hela.
Challenge na hela.
Mimi napokea pesa ya challenge nzuri sana. Yaani napokea pesa ya challenge nzuri sana.
Lakini ya jukwani
Ya jukwani inategemeana sasa jinsi ambavyo mna makubaliano na msanii. Kwa utaomba kuongezewa au la. Kwa hiyo mimi kipato changu inawezekana ni tofauti na cha mwenzangu.
Okay, yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni baina yangu mimi mwenyewe, siri yangu mimi. Lakini inasemea nini kwa nini challenge ina pesa nzuri? Kutokana na una ile unakubaliana.
Promote muziki.
Yeah, ni promote siku mbili, siku tatu, au ni shoot siku moja au siku mbili. Kwa hiyo jinsi ambavyo mnavyokubaliana na msanii ndivyo wewe hela ambayo unapata hela nzuri.
Na kwenye mambo ya challenge, msanii ana reach out au wewe ndo una reach out?
Mimi hapa.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
unaanza kumapproach, si ndio? Au
Inatesa ni kutokana na wewe umeipenda hiyo nyimbo. Kama umependa hiyo nyimbo, unaruhusiwa kuongea na msanii. Mpigie simu, mimi nataka kusimamia hii nyimbo nimeipenda hivi. Ila kama msanii mwenyewe pia baadaye anaona anabagua kwamba mimi nataka nifanye kazi na huyu na huyu na huyu. Kwa sasa ni wewe kumwambia unataka kiasi gani. Hata kama wewe mwenyewe ndo umehitaji hiyo nyimbo, una misimamo yako sasa, ndio mimi nimependa nyimbo yako na nataka nifanyie challenge, ila ningependa hivi na hivi.
Umempata kiasi fulani hivi kwenye kupromote, kwa sababu nako ukiwa unafanya hiyo kazi inaenda, lakini tukiachana tu na kucheza udansa hivi udj.
Yeah. Lazima ufanye choreograph ya hiyo nyimbo.
Aha, nako.
Kwa hiyo sio kitu kimoja ambacho unaenda kukifanya.
Ni vitu viwili mpaka vitatu.
Of course, yani nako hata kuweka tu kwenye page yako na ambayo ni kitu nyingine.
Yeah.
Haya basi, tukiachana tu na just dancing na wewe kufanya hiyo, easy promotions for these artists, wewe DJ ni ulianza lini na labda ni nini kilikupush kuanza mpaka ukawa na passion ya kuwa DJ labda?
Mimi DJ sijawa muda mrefu jamani. Sijawa muda mrefu kabisa. Sijawa muda mrefu.
Kama muda gani hivi?
Ni Mungu tu kabless. Ehe, kanifungulia njia, ila sidhani, yani niseme ndo naenda mwaka sasa.
Okay, si mbaya.
Ehe, kwa hiyo ndo naenda mwaka, yani kusoma mpaka watu kujua Drama ni DJ, mimi kuperform mbele za watu kuona wow, kumbe Drama yuko serious. Nadhani naenda mwaka sasa.
Okay.
So far mi nilikuona mara kwanza nilikuona Kidimbwi, I do believe. Sorry, okay. Ni tatizo, we all know.
We're on a roll today.
Madam ana keep note, madam ana keep note.
Invoice
Madam ana keep.
Ulimwona sehemu fulani vile kule Mbezi.
nakutana invoice sana.
Yeah, okay.
Sasa pale ndo niliona. By the way, manager wako mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Wow, yeah.
Naweza kusema ni rafiki yangu ambaye nimekuwa naye toka watoto. So nilishangaa nikasema like why? Ni uliona ni njia inaweza kuwa rahisi ya wewe kukutoa kuacha kuwa dancer kuwa DJ, ama uliamua kutaka kufanya vyote kwa pamoja?
Nitaka kufanya vyote kwa pamoja, lakini nikisemea kwamba sio rahisi kuwa DJ. Unaweza ukasoma DJ na usipate kazi, na ukawa unajua vizuri na kazi usipate.
Yeah.
Kwa hiyo niseme mwanzoni nisema ni Mungu. Inawezekana ningesomea na nisingetaka hata watu wajue, hata kuperform juu watu wasijue kama ni DJ. Nibaki tu kwa dancer, lakini nilisomea imadi kwamba niwe na vitu viwili ambacho kitakacho ni keep busy zaidi ndio nitaenda nacho, na pia kitakachokuwa yani kwamba naona hii hapo mbona nikifanya au naweza nikabadilisha maisha yangu.
Viwili vitu tofauti.
Yeah, okay.
Yeah.
Ni DJ gani ambao anakuinspire kwenye kazi yako ya DJ?
Ma DJ wako wengi, lakini kwa sasa sitaweza kuwataja. Ila kwa sasa nataka niende mimi niwe mimi kama mimi kwa sasa
Okay.
Okay, sawa.
hivi.
Na your name ya Baby Drama imetokana na nini? Are you a dramatic girl? Do you think you're dramatic? I'm curious.
Jamani,
Wewe unahisi mpaka mtu kujiita Drama unafikiri nini?
Sijui, labda si dramatic.
Labda tuambie, labda tuambie.
Wacha tumsikie, wacha tumsikie.
Jina la Baby Drama mimi nilipewa na mdogo wangu alonifunguliaga akaunti ya Instagram kipindi hiko. Yani nilikuwa sina hata mapenzi na Insta.
Okay.
Nilikuwa ni bora niingie Facebook nikae naiangalia tu kuliko Instagram, nilikuwa nakula bando vibaya mno. Kwa hiyo alivyonifunguliaga, yani alikuwa anapenda kwa sababu alikuwa anaingia kutumia laptop.
Nyama.
Sasa mimi simu nayotumia sio kwamba nikipiga hata picha ina quality ambayo naziona, yani picha za Instagram kipindi hicho we, yani Instagram kweli. Kwa hiyo mimi nikaona ananichanganya huyu. Password akanihifadhia, yani kila kitu. Baadaye sasa yani mimi sasa unajua unapoishi na watu afu unahamia sehemu nyingine unakutana na watu, mbona ukiongea niazime simu yako? Ah, mimi sijui kwanza niko Instagram kidogo. Hey, Instagram huko kuna nini? Mimi ninayo lakini kuifungua naona nikifungua tu dakika kabando shwa. Kwa hiyo mambo ya wifi yani niunganishe. Kwa hiyo kiniunganisha pia mimi ndo nikaanza kupenda Insta.
Okay.
No, okay, ukaona.
Kuipenda ndo Baby Drama sasa kubadilisha mimi siwezi. Umeona?
Huwezi hujui.
Nataka mani nitumie jina langu halisi lakini sasa siwezi, alonifungulia ndo mpaka na alikuwa na mtindo tukikorofishana anabadilisha password.
Okay.
Mdogo wako huyo.
Mdogo wangu.
Vizuri sana.
Sio tumbo moja, yani mdogo wangu kama mtoto wa nyumba ya pili hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nikimnunia nikimkasirikia,
Okay, sawa.
Alikuwa mjanja zaidi yako kidogo.
nikiingia na yani alikuwa ni mjanja zaidi yangu. Kwa hiyo alikuwa tukinuniana nisipomsalimia siku mbili tatu tu, anabadilisha password, mimi nikiingia,
Sema na
Yeah. Sasa hivi nani mjanja kuliko mwenzake?
password pale. Sema tu ukweli.
Mimi yani yeye ni kajanja bado, ila sema mimi nimeendelea yani
Umeendelea endelea kidogo.
Yani
kimjini mjini zaidi, yeye hajulikani yani.
iOS fulani updated hivi, unajua
Okay.
Mimi
Android.
18 Android na vitu kama hivyo.
Anabaki wa Android.
Hivi
sema huwa anabaki sasa hivi anabaki anajisia. Sema mimi ungenitajia gani kama hivi hapa natamani nimtaje lakini bado dogo tu.
bado kidogo.
Sawa.
Okay.
So far kwa mwaka mmoja wa DJ na miaka yote ya dancing, umeona wapi unafikiri kunaweza kuwa kuna michongo mingi sana unaingiza, unaweza kuingiza hela nyingi sana?
Kote kuna michongo mingi, ila unajua michongo inatokana na watu kukubali. Yaani mimi nikakukubali au wewe ukanikubali, si hapa nimekuja kwenye interview ukataka Drama asije tena kwenye interview. Mimi nisisogee tena. Ila kusema Drama rudi kwenye interview. Kwa hiyo inakuwa yani Drama mimi ni biashara yangu namkubali, yani nataka afike sehemu fulani. Kwa hiyo kuna michongo ambayo unakuwa unanipa mtu mwingine kumfikia, najiuliza Drama ni michongo naipata wapi?
Kwa hiyo niseme kila sehemu ina manufaa yake pindi ambapo una watu, watu wako wana watu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwenye dance nilipopambania nadhani ni pazuri, na mpaka sasa hivi bado ni dance kwa sababu siwezi acha dance.
Yeah.
Ila kwa sekta ya DJ naona ni inaniletea manufaa makubwa sana baadaye.
Okay. Hivi
Na
Okay.
nadhani okay, naomba niulize tu, nadhani labda wewe kujua kudance inasaidia zaidi wakati una DJ.
nikatimiza ndoto yangu kupitia DJ. Sana sana.
Na hiyo nako ni element fulani hivi ambayo inakufanyia nako grow fan base yako, si ndio?
Kwa sababu muda ambao unapiga bila kucheza, mimi kile kipengele ambacho wewe unakuwa tu unawasikilizisha watu, mimi naweza nikawaacha ukasikiza sauti ya watu na mimi nika vibe nao.
Okay.
Naweza muda ambao kuna sasa hivi kuna challenge za nyimbo. Muda ambao challenge za nyimbo mimi siwezi kukaa, siwezi kukubali kukua kwenye DJ. Na iloop nyimbo mimi naenda zangu mbele kucheza.
Hicho ni kitu Hicho ni kitu ambacho pia nakiona anafanya DJ Kidlax kwa sababu pia you know
Yeah.
Na dancer na yeah, of course, yeah.
he's a dancer na nini na vitu kama hivyo. Nimemwona nani huyo ana bleach
Rock.
no, ni DJ achana Rock Formula, DJ Daddy V, some like hivyo. Yeah, so
Nani azua?
na ni dancer na naona ana DJ sasa hivi, si ndio?
Okay, ni vizuri, napenda kuona hizo elements DJ ana perform hapo anacheza.
Sawa. Sawa. Ole, tunamaliza time yetu imekata, na kumbuka hii ni GenTOK, tuko live kabisa na tuko na Smirnoff na tuko na Baby Drama na mziki wake na miziki mbalimbali sana na vitu kama hivyo. So far hela imeanza kuingia kidogo ya mziki. So far nimeona issue yako uliyofanya pale Sinza.
Yeah.
By the way, hongera sana, nimwambie manager wako ni vizuri zaidi kikafanyika kitu kingine tena somewhere Coco Beach huko.
Asante sana, sana.
Itapendeza zaidi.
Yeah, tunapambana inshallah, inshallah.
Sijui ni lini lakini itapendeza zaidi.
Mdogo mdogo.
Anyway, maswali matatu ambayo ni ya the box, au sio?
Yeah.
Tunamaliza show, si ndio?
Yeah.
Vizuri kabisa. Nani anaanza? Laura.
Sina kwa kweli kwa leo. The box, yani umenishtusha kidogo.
Hauna. Hivi kuwa dancer na kuwa DJ mwanamke inaweza ikakurahisishia wewe kupata gigs nyingi kutokana na urahisi wa wanaume maybe ambao wanaokutaka ama kutaka kukutumia kwa njia hiyo na wewe kupata gigs?
Hapana, nadhani
Sema
sio rahisi na ni rahisi kutokana na utaweka urahisi pindi ambapo utapokuwa unapokea mawazo yao, utapokea wito wao, ila itakuwa ni ngumu wewe ukiwazibia ukaendelea na biashara yako yenyewe, pia watakuwa respect na itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hata mabosi nadhani wanapenda kufanya kazi na watu ambao wanajiheshimu.
Okay.
Professional nako.
Ni challenge gani kama a female in the entertainment industry ambayo unaweza kusema umepitia na umejifunza mengi kwa kupitia hilo challenge?
Challenge kama
Mimi nasema ni changamoto gani uliopitia kama a female in the entertainment industry?
dance, DJ, vyote.
Both, yeah.
Yote kwenye entertainment in general.
Sijapitia changamoto sio kubwa sana ambazo nasema changamoto ndio ukipitia kubwa sana inaweza kupaka ile unalia. Mimi bado sijapitia changamoto ikanifanya nilie.
Basi sawa, hamna shida.
Yeah.
Unajiona ukipokea tuzo ya UDJ ama tuzo ya udansa tena? Manake ulipokea tuzo ya as a dancer, so unajiona unaweza ukajiposition kama award winner wa tuzo nyingine kwa DJ ama kwa dancer?
Safari nikiingia naingia kugombania DJ.
Ya DJ.
Yeah.
Unahisi kwa nini madansa wa kike sio maarufu wengi? Kwa sababu ninachojua mimi ukiniambia kichwani mwangu, honestly speaking, kuna wewe, Angel Nyigu, kuna yule mwenye nywele za rangi rangi.
Phoebe.
Mimi honestly mimi mwenyewe ndo nawajua hao.
Hizo, yeah.
Eti nywele za rangi rangi.
Najua ni kwa sababu gani.
Eh?
Unapokuwa sio dance kwenye kazi yoyote, lazima muonekano
Yeah.
Muonekano wako.
wako, jinsi ambavyo utakavyoenda nao ndo watu watakao. Usiwape tabu watu kukushika. Msilazimishe mtu kwamba ni mimi nikibadilika watu watanijua tu hata kama anacheza vizuri. No. Mtu anasema anacheza vizuri lakini asimjui jina lake au si nini. Mpe mtu uhalisia wako ili iwe rahisi kukusimulia, au hata kama akiona akaunti yako aseme ai huyu hapa.
For them to
Kwa hiyo inakuwa vyepesi hata ukikutana na mtu sasa yule ni dancer. Mimi nilianza na bridge. Ilikuwa vyepesi sana mimi watu hata kama nikitokea kichwa tu mtu anasema yule kwenye bridge ni Baby Drama. Kwa hiyo nishawapa urahisi tokea awali. Ndio maana mimi hata kwa kusema kwamba yani mimi nikiwa nimevaa sijui wig sijui nini, kuna watu mimi labda sasa hivi kuna watu mimi nilikuwa nakaa nao hawajui kama ndo Drama mwenyewe ndo huyu hapa.
Okay.
Baadaye ndo hey, ndo yule pale, kwa sababu nilikuwa nilivyobadilika mimi nikaanza kusuka sijui nini.
Washazoea bleach.
Kwa hiyo mwisho siku inakuwa kujulikana inatokana na Wewe mwenyewe na pia
Wewe mwenyewe.
Intention zako.
Msanii akikupromote Umeenda.
umeenda.
Akikuposti mara mbili mara tatu, yani umeenda. Akaandika na caption pale amazing, yani wewe vibaya mno. Lakini sasa wengi sana madansa wapo na wanacheza vizuri, lakini mwisho wa siku wanakuwa hawajui wabaki sehemu gani, au mimi natakiwa niwe hivi, mimi ni bleach, mimi nimekata, mimi nimebaki kwenye, umevaa suruali wewe shoot, umevaa suruali kila siku.
Bana sawa, sisi tunakushukuru sana kwa kuwepo hapa. Next time hopefully tutapata seti ya wewe ukipiga muziki zaidi ya kuongea, au sio?
Yes, sir.
So karibu sana GENTOK, tunamalizana hivyo. Alikuwepo Baby Drama, alikuwepo Ashti the DJ, Laura, Sean Mgenge, we outside.
Yeah.